Anayetakiwa katika nchi hii ni yule ambaye kwa dhamira yake tu yeye mwenyewe anamtanguliza Mungu mbele, na akimtanguliza Mungu mbele atakuwa na heshima na dini, atawaunganisha viongozi wa dini. Mungu ndiye anayetuwezesha haya yote unayoyaona haya. Lazima tupate kiongozi wa juu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Usilete kiongozi hana hofu, anafanya mambo ya hovyo hovyo. Ni bora mchague mtu atakayekuletea maendeleo. Hao marais, Dr. John Pombe Magufuli ndio mtu wa kuleta maendeleo. Tena huyu ndio mdhibiti wa wala rushwa, ni kiboko yao huyu, na ana uwezo wa kuisimamia serikali yake. Ukifanya mambo ya hovyo hapo hapo unaondolewa. Ndio utaratibu, tunataka watu wawajibikaji. Ndio huyu ana uwezo wa kuunda serikali na kuisimamia serikali inakwenda mpaka kwa wananchi. Usitafute mtu wa mbwembwe mbwembwe bla bla tu amekaa hapo bla bla. Lazima uende kule chini na serikali yako. Tunataka viongozi wa namna hiyo, na wakati huu ndio wakati wako kuamua na maamuzi yako, usio ukakosea. Rais mwenye uwezo wa kuleta maendeleo, rais wa kusimamia serikali, rais wa kupambana na rushwa na mafisadi, rais ambaye ana uwezo wa kukusanya rasilimali za Watanzania zikarudi kwao, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwenye madini, si mmesikia kwenye madini yalikuwa yanasafirishwa tu hapa mamchanga yanakwenda huko, sasa ni marufuku. Watu wakasema, oh, mnawaonea hao. Yaani Mtanzania anasema tunawaonea hao. Oh, mtashtakiwa si mahakama ya wapi, si Marekani huko. Unaona watu walivyokuwa na kukengeuka. Mbona sisi tuna mahakama hapa? Yeye anasema mtashtakiwa Marekani huko. Wenyewe wamekuja hapa, wamelipa kwanza deni na wameomba tena ridhaa ya kuendelea kuchimba. Na sisi tumwambia na sisi lazima tuwe na share. Leo hii kwenye madini na sisi tuna asilimia zetu. Akichimba tunabanana hapo hapo, tunapata ya kwetu, tunajenga vituo vya afya, tunakwenda. Zamani ilikuwa haipatikani kabisa. CCM oye!